Mbele yetu na baadhi ya dawa mbili adhim, dawa za kiasili, dawa za mitishamba hizi insha Allah zitakusaidia ndugu yangu mpenzi. Dawa ya mwanzo ni dawa inaitwa Wasilatul Fahmi, dawa ya kumbukumbu, matatizo ya kusahau sahau. Mtu anasahau kusahau kuliko pitiliza, anaacha vitu vyake vya thamani kwa sababu ya usahaulifu. Akiacha funguo atazitafuta mpaka hajui wapi alipoweka. Ili ni tatizo, tena ni tatizo kubwa la hali ya juu kabisa, matatizo ya kusahau. Atumie hii Wasilatul Fahmi, insha Allahu khairi itamsaidia. Lakini pia jambo la pili, kuna dawa ya allergy inaitwa Takhlit Auja. Allergy zinasumbua sana. Mtu akila samaki anavimba au anawashwa sana akila nyama, lakini vumbi likimgusa chafya kali, allergy zinasumbua. Basi hii dawa ya maradhi kama hayo iko, inaitwa Takhlit Auja pamoja na dawa ya kumbukumbu. Ni dawa muhimu sana kwa sababu ni vijimaradhi fulani hivi vinatesa watu, na kuna baadhi ya watu nakwambia sili nyama ya kondoo. Nyama ya kondoo ni tamu sana. Kondoo ni mtamu. Sili nyama ya samaki, samaki imesifiwa sana. Sili nyama ya ng'ombe, nikila nyama ya ng'ombe na vimba. Lakini si hivi tu, kuna mwingine wali hali akila wali basi huvimba uso. Hili ni tatizo hili, na hili tatizo hakuna tatizo lisiokuwa na dawa. Kwa hiyo tafuta Wasilatul Fahm kwa ajili ya kumbukumbu, lakini tafuta Takhlitu au Jaa kwa ajili ya allergy. Inshallah popote ulipo tupo. Tupigie kwa namba hizi nne unazoziona hapa hewani. Nafikiri umeziona namba hizi, tupigie inshallah khair. Tutakusukumia dawa hapo ulipo na Allah atajalia zitafika salama salimini. Na sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Karibu sana. Wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.